Lakini sasa haongei naye na wala urafiki hana. Siku ya mwisho nasema mi wewe usiende, haki ya Mungu mi nitaenda kwenye dua rohoni huku, nitaenda kwenye dua, huyu sasa hivi sio. Na alafu anavyoongea anaongea makali ya kusema hata kama naambia wewe mama mwanangu unataka nikufuru Mungu anamwangalia mwanae. Nikamwambia a usifikie hatua hiyo. Nikamwa dua za usiku. Ninapokaa dua za usiku vile, siku ya kwanza nimekaa, nimemwombea, nimemwombea, nimemwombea. Siku ya pili nimemwombea, nimemwombea. Siku ya tatu namwombea, kaniamke kanisukia. Namwombea, ninamshika, namnyenyekea akilala, namnyenyekea mkono wake. Yaani hili nimuombee, nasubiri mwisho wa mwezi nipate hela niende kwa maustazi wamuombee. Hii anavyoongea mi kwangu inaniumiza. Au mama, hata kama unaniambia hivyo, mimi ninavyotaka nikienda niende na watu hao wawili. Kumbe anakataa kunipa suruba hii niliyokuwa nayo. Yako sio na mwanangu, sio huyu, jiue peke yako. Yaani sasa ninashindwa sasa kila ninapodhibiti. Vile nilivyomshika namshika mkono ametukia kuamka. Kumbe mimi namwombea dua, yule akatafsiri vingine. Unaona? Alipokuja kutafsiri vingine mimi lo ama. Sasa hapa mimi nafanyaje huyu mtoto namkomboa huyu? Mimi nitafanya nini na wakati saa mfukoni sina hela? Pale ilipotokea sasa maamuzi yake kakaa siku tatu ya nne nafikiria mimi nifanye nini, kesho kutwa ndio ninapata hela, tarehe imeshafikia. Leo kachukua mimi nimemwacha na hela yangu, nimemwambia hiyo hapo naondoka, najua mambo ya kawaida tu kwa sababu nankanya sana. Sasa ninapoangalia kwa mbali huyu labda anafikia hatua nyingine. Sasa hatua hii inakofikia huko, hatua hii sio.
Kwa hiyo na mama yao au kwa madai wamefariki.
Wamefariki ehe.
Amefariki mwezi wa ngapi au ana muda gani tangu afariki?
Huu mwaka wa 5 amefariki, nahangaika nao.
Huu mwaka wa 5. Na mtoto huyu tumeona ni mgonjwa, amezaliwa hivyo.
Huyu alivyozaliwa hajazaliwa yuko hivi, amezaliwa mimi mpaka miezi 8 ndio najua huyu mlemavu anaumwa, lakini baada ya kujua hivyo nikaanza kwenye madua kumtembeza. Baada ya kufariki mama yake, Wamza akachukua sumu kujinywesha. Maana alikuwa anasema mimi mama, yani nafikia ninakufuru, mimi nitakuwa mama wa nyumbani kwa sababu yule ni fundi umeme, wiring.
Alichukua sumu.
Ehe. Sasa yule anapoongea vile, mimi nitakuwa mama wa nyumbani kila siku, kila siku mimi nitakuwa hivi hivi, mna maana mimi mtoto wa mama. Mwanangu unataka nikufuru, anashika mwanangu unataka nikufuru mimi eh?
Ndio, ndio.
Nikamwambia hapana mwanangu, lakini wewe unaitwa mama. Sasa basi ilipotoka pale siku ile ya nne yake ndio anaamua, mimi nimeenda kazini nyuma, kumbe amebabu. Mimi nilikuwa nimenunua TV tu, anakaa kwenye TV peke yake, hana mwingine wa kumliwaza hayupo, au wa kumshauri tufanye hivi hivi hayupo. Maamuzi kaenda Tandika, kaenda kununua, maana nilikuwa sikaa hapa, nilikuwa nakaa mashine ya maji. Anakaa vile, kaenda kununua, kamnywesha. Wale siku ya ile amechukua sumu amenywesha, na ameenda kwa rafiki yake akamwambia nenda ukachochea chungu chake, kumbe anaenda kumwopoa mwanae. Alikuwa ananywesha sumu anaacha, anamnywesha anaacha. Sasa roho ya huruma inamjia, yani hakutaka mimi nifungwe. Roho ya huruma inamjia kwa mwanawe, kwa nini amenywesha? Kaenda kwa rafiki yake, wewe nenda chungu nyumbani, yeye ndio anatoka anakuja huku minazi ile ya pale mrefu wa mwisho kwenda huku, na ndipo alipodondokea mwanangu, na ndio alipokufilia mwanangu.
Basi.
Wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali, mimi napigiwa simu Mkuranga, na njoo Mkuranga, Mkuranga, nimeenda mwanangu amekufa.
Basi mama, basi mama, basi.
Alafu yule pale alichokifanya, wale watatu niliowaona ndio walionifuatilia mimi kuja hospitali.
Basi mama usizungumze na najua mama imekuuma sana.
Wamekuja hospitalini wale
Basi usimalizie. Usimalizie. Sasa unahitaji
watatu wale wamekuja hospitali wanania, ngoja yangu mmoja akuja, wamekuja wale watatu, nimeenda Mkuranga. Anakuja kuniambia
Sasa mama kutoka kwa Sheikh Sharifu hapa unahitaji kitu gani kutoka kwa Sheikh Sharifu ambaye ni gwiji la madua?
ni huduma tu, najitahidi kwenye madua huyu mtoto nilivyokikaa huko najitahidi, nampeleka nyumbani Linda, naenda kutumia madawa.
Anapokuwa afadhali siku mbili pote kakakaa banganje. Nashangaa huyu mtoto mbona alikuwa vizuri nilivyotoka naye nyumbani? Amekaa vizuri, leo hii imekuwa kwaje?
Kwa hizi ni unataka kuniambia mama, hizi zinawezekana ni husda za binadamu.
Natoka. Ni hivyo tu mara nyingine, kwa sababu mbona nilivyotoka mtoni nimekuja kidogo ninapopita kuhangaika, maana naenda kila sehemu kila sehemu. Hii sio haki yake. Alikuwa akai miaka 5 hata kutambaa bado. Sasa hivi ni mdogo, huyu mkubwa, huyu ana miaka 10. Nakuza hivyo hivyo, huyu anamlea huyu,
Amfanyie dua.
amfanyie dua, labda atakuja kumwokoa kama alivyomwokoa mtoto huyo.
Ndio, amfanyie. Ndio, sawa.
Na ndio akili yangu.
Kwa shehe pale nadhani anakutazama na inawezekana akamsaidia na nusura ikapatikana kwa mtoto wetu.
Nitashukuru Mungu maradufu yake. Yaani sitaamini. Na siku akitembea maulidi muda wa milango miwili nitakuja kumwanzisha.
Siku akitembea
Akitembea nitaadhimisha maulidi ni miwili. Hiyo tokea hapo kabla hajafariki mwanangu, naongea huyu mtoto ninavyogharamia hivi. Kutembea milango miwili siwezi kusoma, anayeweza nitakuja kumwambia.
maulidi milango miwili.
Ubaba utakuja kulika nikishindo nyama hata maharage nitapika. Familia yangu yote inajua hiyo kitu ninayo.
Na sawa, wewe ni bibi, huyu ni mtoto.
Mimi ni bibi.
Kuna babu nyumbani labda? Ni upo wewe kama wewe.
Nipo mimi kama mimi. Hadi nilikuwepo, alikuwepo mume. Baada ya kuona mama yake amefariki, na yeye katia mbaruti kakimbia. Na mimi nyumba ile kule ikawa naiogopa. Nikaja huku nikaona bora nihamie humu muku kwangu. Na chumba hichi ni ile kipindi hicho. Kwenye msingi, fundi alivyoona huruma wakaja kujenga haraka haraka na choa, wakanisafirisha kule njoka ya hapa na mwanao basi. Yaani iliwakwaza wale mafundi. Na ndio walikuwa wanajenga naye mama yake huyu.
Ndio. Kwa hiyo wewe ni kila kitu kwa watoto kwa maana hiyo. Wewe ndo baba na wewe ndo mama.
Baba, mama, kila kitu. Na hata hivi sasa hivi nimeshindwa bima. Na kuna siku wameungu unaona, yote ilikuwa flat, ilikuwa inasimama. Alikuja nani kumvunja mguu? Nimekaa nao miezi 6 siwezi kunini natibia. Nasema jipo, kumbe kuna mtu kavunja. Nilipokuja kwenda hospitalini sasa hata wananiambia, mama, mbona umeacha mguu umevunjika masikini? Nikasema mimi sijamvunja.
Basi mama, basi mama, basi mama, tuishie hapa, tuishie hapa, tuishie hapa. Ili mradi ushasema na ili mradi kuona Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, inachohitajika kwa huyu mama ni huruma, anahitaji zaidi ni dua. Mama anazungumza kwa uchungu sana, anazungumza kutoka ndani ya.
Akaambia mguu hata sijavunja mimi mwanangu.
Basi mama usilie, ukilia watoto pia watalia. Huyu ni mama ambaye anapitia magumu sana kutoka miezi
Miezi 6, natibia jipu. Nasema miezi 6, jipu hili jipu gani?
6.
Miezi 6 huyu mguu yake ilikuwa mizuri. Sasa nilipokuja kusema ngoja niende nikaangalia bima kabla haijaisha ndo nakimbilia inaisha. Kuna mtu alijitolea msaada kunikatia bima. Basi nilipoenda, mama mguu mbona umeunga vibaya?
Ndio.
Nikamwambia umefanyaje? Umevunjika.
Basi mama, basi mama, pole sana.
Umevunjika vipi? Hatumvunji tena. Hatumvunji. Tunataka tumpe tiba tu. Mama umechelewa kunitibia.
Ndio.
Nikamwambia mimi mbona nilikuwa nategemea mimi jipu hili jipu gani sasa? Basi ndio sasa hivi utamwona akisimama anasimama hivi, imeshindikana sasa BRT. Lakini ilikuwa havunjwe tena, haunganishwe, lakini wameona hivyo hivyo na ndio hivyo.
Ndio. Kumba wewe.
Mkumba alivyoongea alimpa 500, akanua. Nilichukua ile 500 kwa uchungu, yani natamani
Basi mama.
nikampe Mkumba mimi.
Sawa mama, kwenye madua hakuna kinachoshindikana, hasa kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Kituoni kwake hujawahi kufika?
Niliwahi kwenda kwa mwingine tu.
Uliwahi kwenda kwa mwingine? Na wewe ni mkazi wa huku huku
Mwanangu, nakaa kule sio mbali nakoka.
Unakaa huku Vitani, sio mbali. Basi mama, pole sana kwa Daktari Sheikh Sharif.
Al-Kadri, hakuna kinachoshindikana. Kama ulishasikia habari zake, basi na kwa huyu mtoto kama amefanyiwa mambo ya mazonge kichawi, lolote linawezekana mama. Nadhani unajua shughuli za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, na nadhani mpaka umemleta hapa una imani naye. Una imani naye kubwa.
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Natoka uanze sijaanza kwa sijaacha.
Hujaacha.
Hata siku moja nakuja kila siku maji nanunua, nikipo nikiwa na hela, nikikosa naacha ninachoambiwa, kwa sababu bado na mtoto huyu mmoja aliyobakia.
Ndio.
Na ndio barua sasa hivi mimi naandika pale. Labda Mungu atamsaidia akaolewa. Yupo anemuongopea.
Na mama, labda hapo mtaani ambapo unapokaa baadhi ya watu tofauti tofauti, au labda wanakuhisi chochote wewe vibaya, kusema labda mama mchawi au mama hivi
Walishaongea lakini sio sana, asilimia nyingi wengi zikiwa huku na walimuokotea. Yaani kutoka mtoni amefuata kiwanja kikakipita shamba hilo.
kwenye minazi
Wanasema wengine nikiwakuta wanasema nisaidieni, labda nimekunywa sumu. Sasa kwa nini wale niliofuata naye kuja kule hawajaniambia kitu chochote? Yaani hao niliofuata naye ni marafiki, sio ndugu.
Ndio.
Na huyu rafiki mmoja aliwahi kusema basi mimi nimekupenda Vikindu.
Alishawahi
Ya kuhamia Vikindu na yeye alikuwepo.
na yeye alikuwepo. Ni moja ya mashoga zake wakubwa.
Ehe, yani Bennett na mimi sasa kazini nashindwa kwenda kwa sababu ya huyu, hichi kilikuwa kidogo.
Ndio.
Akaniambia huyu mzima niachie, huyu mbovu. Kweli ninapomwacha nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi Station.
Ulikuwa unafanya kazi kwa Wahindi, sasa hivi haufanyi kazi kwa Wahindi.
Kwa Wahindi Station sifanyi kama hivi.
Ndio. Sasa ufanye na utafanyaje una watoto kama hawa? Riziki inapatikanaje mama?
Nikiomba sasa hivi ni sehemu ya kulima, ninalima napita kuuza matembele.
Vibarua.
Vibarua kwangu na wananigea, naomba shamba ninalima, nauza matembele, nikipata vibamia na upanda vyo mbili tatu kuuza, na ndipo napopata riziki kula, na ndio hivyo. Kila wananigea watu wanakodi, lakini mimi sikodi, wananigea tulima hapa. Yaani wanaona inanisaidia.
Kwa upande wa ndugu, labda familia yako, kuna mtu yote labda anakusaidia, amekushika mkono?
Sina. Na afu bahati mbaya wengi wamefariki. Yaani katika shina lile mimi ndio mkubwa sasa hivi. Yaani wote wada madada wale, amebaki mmoja ambaye sio sawa, lakini dada zangu wote wawili, wote wamefariki, wametangulia. Mimi ndio mama sasa, mimi ndio kina sasa kwa huko nyumbani Lindi.
Basi mama, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ni neno ambalo daktari hupenda kulitumia sana, na anakuambia hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa na wachawi, kwa maana umeshamfikisha hapa na wewe umeshafika hapa, upo mikono salama na daktari atashughulikia na matatizo yako inshallah. Usijali na usilie, futa machozi kuanzia leo mama.
Amen.
Nenda kapumzike mamangu. Shehe akija taarifa ameshaipata. Na mambo mengi nadhani umemuona mtazamaji wetu, na anazungumza kwa uchungu sana, alikuwa analia, anatoa machozi. Nadhani kila mtu ameyaona yale machozi ambayo alikuwa anayatoa mama yangu ambayo nilikuwa nazungumza naye hapa, ambaye alikuwa na watoto wawili na si watoto wake, ni wajukuu. Alikuwa katika yupo, sio alikuwa yupo katika changamoto ambayo ya kuto kutembea au kuchelewa kutembea mpaka sasa hivi, na ametoa kisa kikubwa sana, ametoa kisa kikubwa sana, kisa kizito amekitoa hapa, na kila mtu amekiona kisa chake na kila mtu ameona machozi yake. Anaongea kwa uchungu sana, amezungumza kwa uchungu mkubwa sana mama yangu kutokea katika viwanja hivi vya Magomeni kwa Mahundu hapa Vikindu, wilaya ya Mkuranga, ambapo Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amekuja kufanya kongamano kubwa sana, amekuja kufanya kongamano la huruma, na watu ndo kama hao wanahitaji kuonewa huruma zaidi kutokana na vitu ambavyo wanavyokutana navyo, kutokana na vitu ambavyo wanavyovipitia huko mitaani wanapoishi. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ni la huruma, kongamano la huruma linalofanyika hapa katika viwanja hivi vya Vikindu. Watu ni wengi sana, watu wamejitokeza wengi sana, na mpaka sasa hivi tunaona vitu ambavyo vinavyoendelea na ushuhuda ambao unaoendelea. Mpinga Shari nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Al-Habibi Mungia, wa billahi tawfiki. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Wapo tena wengi tu. Yaani useme hakuna kama napigwa busu wewe, mwenzako hajajua. Yaani ukimuuliza ulipata